Ikiwa unatamani kuifikia hatima yako, basi leo nitakupatia siri mojawapo itakayokusaidia kuifikia hatima yako. Nilipokuwa chuoni mwaka wa tatu, kuna siku wanafunzi wenzangu walinifuata wakaniuliza, "Lackson, tumekuwa na wewe hapa chuoni kwa kipindi kirefu, lakini sasa hivi tunakuona ndugu yetu umeanza kuandikwa kwenye magazeti na kuhojiwa kwenye redio tofauti tofauti. Je, ni siri gani ambayo imekusaidia wewe kufanikiwa kwa kiwango hicho na sisi tuweze kufanikiwa?" Nikatulia nikawaambia kwamba lolote ulipatalo kulifanya basi ulifanye kwa bidii, kama Sulemani alivyoandika kwa kitabu chake cha Mhubiri. Lakini pia nikawaambia kwamba Sulemani alisema ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala wenye maarifa wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini bahati na wakati wapata wote. Nikawaambia kwa kwamba fursa inayotokea kwenye maisha yako lazima uitumie vizuri, lakini pia lazima ujiandae kufanikiwa kupitia fursa ambayo unaitaka. Fursa huwa zinawapata watu wote na kila mtu ana muda wa kufanikiwa katika maisha, ila inategemeana wewe umejiandaaje kufanikiwa wakati ambapo fursa inakuja. Kupitia kitabu cha Sitarudi Nyuma Tena, nimeandika hatua 12 zitakazokusaidia wewe kijana kuweza kuifikia hatima yako. Na siri ya kwanza kabisa ni hiyo ya kwamba lazima ujue jinsi ya kutumia fursa, lazima ujue kufanya kazi kwa bidii. Sulemani anasema lolote ulipatalo mkono wako kulifanya ulifanye kwa nguvu, kwa maana kaburini unakokwenda hautakuwa na muda wa kufanya kazi, hautakuwa na muda wa kutumia maarifa yako, hautakuwa na muda wa kutumia hekima yako. Hapa duniani ndiyo sehemu ya kutumia maarifa, hekima na ujuzi ulionao kwa bidii, nawe utafanikiwa. Soma kitabu cha Sitarudi Nyuma Tena na hutanisahau kwenye maisha yako yote. Naitwa Lackson Tungaraza.